Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo tumewaleteeni mwendelezo wa sehemu ya tatu wa Binti ZUWENA. Sehemu ya pili imeishia pale ambapo Binti ZUWENA amekuwa akimpia yule kijana ambaye ni Isa namba yake ya simu, huku Isa ameenda akitabasamu na kufurahi akiona kwamba alimkamata yule mwanamke ambaye siku zote amekuwa akimhangaisha akili yake. Hata huyo Binti ZUWENA pia mkumbuke kwamba ndio ilikuwa ni ugonjwa wake, siku zote amekuwa akitaka wanaume weupe. Sasa leo alimpata mwanaume mweupe ambaye alikuwa akimtamani siku zote kwa kumwomba namba yake. Karibuni sana wewe msikilizaji unayetufuatilia mwanzo mpaka mwisho katika mkasa huu wa ZUWENA. Naamini utakosa mawili matatu ya kujifunza ndani yake. Unachohitaji kwenye muda wako ni wewe kubonyeza kitufe cha subscribe na kulike na kushare. Alama yetu ya kengele itawafikia ile video zetu na mikasa tofauti iwe inawafikia sehemu popote pale mlipo. Karibuni sana katika mkasa huu wa ZUWENA. Naam. ZUWENA alipofika nyumbani kwao amekuwa ni mwenye tabasamu imejaa sura yake, mpaka wazazi wake walipomuona wakaingia na hofu, wakimuuliza binti yao, kipi kinachokuchekesha? Maana leo tumekuona tofauti na jinsi tunavyokuzoea. Binti yao alitokea na kuambia wazazi wake kwamba hakuona ni kitu ambacho ni siku zote nikikililia na kukitamani ndicho kimechonipa furaha. Wameingiliwa na mashaka na hofu, lakini kwa sababu ni wazazi wanajua tabia mtoto wao, wamenyamazia na kumwambia sawa, basi tukuachilie, endapo utakuwa kitu cha mashaka zaidi kuliko tunachokifikiria utatuambia. Ndio binti yao aliwaambia na kuwapoza moyo, msiwe na wasiwasi, maana msiwe na mashaka, maana siku zote kinachokupa huzuni hauwezi kuwa ukitabasamu, lakini kinachokupa furaha ni lazima furaha itawale uso wako. ZUWENA alipofika chumbani mwake amebaki akiangalia ile namba sana na kufikiria, nasubiria huyo kijana nipigie. Mkumbuke mbole kijana na yeye Isa alipofika nyumbani kwao amekuwa akiwaza na kuwaza kwamba huyu binti nimempata hivi sasa na kwenda nimpigie simu na nianze kumwambia ambaye mipango nilikuwa nayo siku zote kwake. Ndio Isa alimpigia huyu binti ZUWENA. ZUWENA alipoona namba ya Isa akimpigia hakukaa wala kukawiza damu, kisha alipokea pale pale akasema vipi? Akamwambia Isa, akamwambia poa mrembo, ni mimi hapa Isa, nahitaji kuongea na wewe. ZUWENA akamwambia usiwe na mashaka Isa, jisikie uhuru na ujisikie chochote ukiongea, mimi nipo kwa ajili yako. Ndio yule Isa akafurahi ndani ya moyo wake, kisha akamwambia yule bibi ambaye ni ZUWENA, asante sana kwa muda wako na unipa kwa kunisikiliza, ila ningependa utambue na ujue hakuna mwanamke ambaye mimi najitolea kwa kumwomba namba yake ama katika hichi kijiji, lakini wewe nimekuomba namba yako kwa sababu unanifaa na unanipendeza, kile kitu ambacho nitakuja kukabidhi ndani ya moyo wangu na hisi kimeshika nafasi pabaya. Ndio ZUWENA akatabasamu kumwambia yule kijana Isa, mbona unanipa ushauku Isa wa kutaka kusikia maneno yako japo hujamalizia, lakini ningekuomba Isa, funguka uwe mkweli, maana ukiniambia maneno mazuri matamu ya hivyo unanipa ushauku wa kutaka kusikia kipi unachokitamani kukisema. Ndio Isa naye ametabasamu na kumwambia yule binti ambaye ni ZUWENA, basi ZUWENA, naomba uwe makini basi na ukaribu wa kunisikiliza hichi neno, maana hakuna zaidi ya ile neno unayosema nakupenda sana, limenitawala siku zote na kunifikirisha mpaka mimi nakufikiria wewe mrembo, nikatamani nikwambie. ZUWENA ametabasamu akamwambia wala usijali Isa, maana siku zote na mimi japo nimekuonaga tu ya kwanza nimeshindwa kuhadisia hisia zangu, maana siku zote mwanamke anapokuambia mwanaume wewe hisia zake utahisi unamchukulia kawaida. Ndio kijana Isa akatokea na kumwambia ZUWENA, wala usijisikii vibaya, wala wewe sio kawaida katika maisha yangu, maana wewe ndio mwanamke wa kwanza umehangaisha akili yangu, inabidi nikuchukulie mtu wa maana sana. ZUWENA ametabasamu kwa maneno ya Isa, na mkumbuke Isa amekuwa kijana mtanashati katika kijiji, wanawake wengi wamekuwa wakimlilia na kumsifia, hata siku zote anakuwa anatamani muda wote tu mchache ili wa kuongea na huyu kijana Isa, lakini Isa amekuwa akiwakatalia na kuwanyima muda wake. Lakini kwa huyu binti ZUWENA, ZUWENA amemhangaisha akili yake mpaka Isa popote alipokuwa ni mwenye tabasamu na mwenye furaha ndani ya moyo wake. Walipomaliza kuongea maongezi yao wakadiana sehemu watapokutanana, ndio tunamwona babake na ZUWENA na mama yake chumbani wamekuwa wakizungumzia swala lisema la kuhusu binti yao ZUWENA. Maana huyu mzee babake na ZUWENA, ZUWENA amekuwa akimchanganya akili yake, akamwambia mama yake kwamba mbona leo binti yetu nimemwona mwenye furaha, kipi kilichomkumba ama amepata mchumba nini? Mama yake alitabasamu akamwambia hapana, swala tena mabinti zao wakishapata umbea wao huko, kwa hiyo ndio wanaweza kujua wana furaha, lakini sijakuwa naelewa, lakini tumsubirie tuone kama atakuwa ni mchumba binti yetu atatuambia. Asubuhi na mapema ilipofika, ndio ZUWENA alimfuata mama yake na kumwambia kwamba mimi nimepata mchumba, lakini nataka nimchunguze, maana mchumba mwenyewe ni mweupe sana kulishinda hata mimi jinsi nilivyo. Mama yake ametabasamu na kumwambia binti yetu, na hapa sasa umekuwa, maana ulipata mchumba na hukutuambia. Mashallah, naomba Mungu awafungulie baraka huko popote mtapopendania, basi mko mkiona mwenzako ni wa thamani, wewe muone ni wa thamani pia. Ndio ZUWENA amefurahi kwa baraka mama yake, kisha akamwambia mama yake kwamba mimi nataka nimchunguze undani wake huyu mwanaume, maana si mtu kurupuka kumwambia anioe, maana unajua wanaume wengi wana tabia zao walizozi.
Ficha ndani ya roho zao. Ndio mamake akatokea kumwambia binti yake Zuwena, basi chukua hii pesa uende dukani umuuzie babako sukari ili tumwandalie chai ya kunywa aende kazini, si unajua ndio mida yake ya kuamka. Ndio Zuwena akachukua ile pesa na kuelekea dukani, lakini huku mamake amekuwa ni mwenye furaha, akaenda kumhadithia babake na Zuwena kumwambia kwamba binti yetu alipata mchumba, lakini anastahili amchunguze sana. Ndio mzee amefurahi sana kwa binti yake kwa alipata mchumba. Siku zote binti yake mzee wake amekuwa akililia binti yake ili yaolewe tu, ndio kwa jambo lake kwa kubwa sana kwa kimsumbua huyu mzee. Lakini mzee kwa kipindi anaposikia maneno kama hayo, kama binti yake alipata mchumba, amefurahi sana, akamwambia mama Zuwena kwamba inabidi sasa binti yetu amchunguze, alafu akishamchunguza inabidi amlete huyo kijana hapa ili tumuone, atumpe baraka zetu, aende amuoe binti yetu. Mama Zuwena amefurahi sana. Sasa Zuwena alipofika dukani amekuwa akinauza sukari. Sasa kipindi anapouza sukari anarudia nyumbani, anakuja kukutana na rafiki yake ambaye ni mwanamke mwingine kwa kiitwa Hawa. Huyu Hawa amekuwa ni msichana ambaye na yeye ni mrembo pia, na yeye siku zote amekuwa mwanawake ambaye wakimtafuta ule kijana Isa, lakini alipokutana na Zuwena ndio maongezi yao waliongea pale umbea kama wanawake. Ndio ule kijana Hawa, ule mwanamke Hawa akamwambia Zuwena, nasikia wewe hivi upo tu haujakuwa hata na mwanaume yeyote wa kuolewa naye. Ndio Zuwena ametabasamu na kumwambia, ah, yote ni mipango ya Mungu. Ndio Hawa rafiki yake na Zuwena akamwambia Zuwena, unaongea ukweli, maana kila kitu ni mipango ya Mungu kuipanga. Unajua kuna wanaume ambao wanakuja kutuchezea na wengine wao wanakuja na mapenzi ya uongo na ya kweli. Basi Mungu atakapokuandalia wa safari yako, huyo yeye atakuwa ni mume wako. Ndio Zuwena akatokea kumwambia rafiki yake Hawa, naelekea nyumbani, nakumbuka mzee amenituma sukari, hivi tutaongea baadaye. Basi Zuwena alimwambia Hawa, Hawa akamwambia hakuna shida rafiki yangu. Zuwena ameelekea nyumbani na kumpatia mama yake sukari. Mama yake akatoka kumwambia Zuwena, mbona umekawia na wewe naye, inabidi ufanye haraka. Tunaona upande upili wa ule kijana ambaye ni Isa. Isa siku zote mnakumbuka hapa kwa gari nikikuja kumpitua na kumpeleka na kurudia, na hiyo gari amekuja kama kawaida na kumpitua Isa. Isa alipofika ndani ya gari amekutana na kijana mwingine ambaye ni mtanashati kuliko yeye. Amekuwa ni kijana bogari mwenye uwezo, mwenye nguvu. Amekuwa siku zote ndio alikuwa anakuja kumpitua Isa, wakiongozana wakienda wakirudi usiku. Sasa Isa alipofika ndani ya hiyo gari alimkumbatia yule kijana ambaye ni Rama na kumpiga bizu ndani ya kinywa chake. Nikisha huku Isa akamwambia, mpenzi, nimekuwa nimekukumbuka sana. Waliongozana mpaka ndani ya hotelini. Basi walipofika hotelini walifanya mapenzi mwanaume kwa mwanaume. Siku zote wanakuambia kuna baadhi ya wanaume kuwa wasikini wanaume na wengine wao sio wanaume kabisa, maana jina lao litabaki kuwa ni wanaume tu. Sasa walipomaliza shughuli zao, ndio yule mwanaume ambaye ni Rama alimpatia pesa nyingi sana ule kijana Isa, akamwambia bibi, maana mpenzi, acha nikupeleke nyumbani. Kipindi anapompeleka nyumbani, huku ule Rama alikuwa akimsifia Isa kwa mapenzi aliyomkabidhi, maana hapo kuna baadhi ya wanaume wengine wakifanya na wanaume wenzao mapenzi huku akiingiana kinyume na maumbile ya mwili wao, na mkumbuke kwamba Mungu amekataza hichi kitendo, maana unapokifanya ni dhambi kubwa sana. Na huyu Isa mkumbuke kwamba yule binti ambaye ni Zuwena amekuwa akimpenda sana, na Isa amekuwa akimkabidhi Zuwena hisia zake na kumwambia kwamba tukikumpenda. Kumbe huyo kijana Isa tabia yake imekuwa ni hii hapa, analala na mwanaume mwenzake kwa kufanya mapenzi ya kuingiliana kinyume na maumbile ya mwili. Naam, karibuni sana, msikose kutufuatilia katika sehemu ijayo ya 4. Nashukuru kwa wewe msikilizaji umetupatia muda huu kusikiliza mkasa wa Zuwena. Asanteni sana.